Kwanza niwashukuru waandishi wa habari. Kama kumbukumbu mtakuwa nazo, mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kuunadi mradi wa Hamidu City hapa Kigamboni, kwa sababu niliona ni mradi ambao unatija kwa Watanzania wanaoishia ndani hapa, lakini na wale wanaoishi nje ya Tanzania. Niliona ni opportunity, ndio maana nilikubali kufanya kazi na Hamidu City. Lakini muda unavyokwenda, binadamu kawaida, mimi ni mtu ambaye wa kutoa riziki na huwa sifanyi kazi yani kitu kimoja miaka 10, miaka 20. Huwa naumiza kichwa changu kuboresha ukubwa wangu zaidi. Nilianza kazi kufanya za wasanii, nikatoka wasanii nikaja mashirika, baada ya kutoka mashirika nikaja mataasisi makubwa makubwa, baadaye nikaja nikasema nirudi sasa kwenye uwekezaji. Baada ya kutoka kwenye uwekezaji sasa hivi nafanya nchi mpaka nchi. Nafikiri mnakuwa mnaona wenyewe ni nchi kwa nchi ndio nakwenda. Ni kujiwekea malengo katika maisha yako. Kwa mimi lazima nikue. Yaani mimi ni mtu ambaye siwezi kila siku kukaa natangaza vitu vya ndani. Ili kuona umekua lazima unatangaza vitu vya ndani, alafu baadaye nchi na yani taifa lingine, mfano kama Marekani, German, wapi wanakuomba njoo tutangazie, tunakupa kazi ya kwenda kutangaza kitu fulani. Ndivyo ninavyofanya. Kwa hiyo hapa katikati nilimpa riziki Baba Levo, nimwambia mimi nimeuza nyumba 30 hapa na diaspora wengi wamenunua, na wewe upate riziki, kwa sababu hapa ukiuza nyumba 30 kwanza unakuwa umetoa fursa kwa Mtanzania mwenzio au mgeni, lakini pia zuri zaidi na wewe mwenyewe unapata riziki. Lakini toka amepewa mradi hapa naona anapiga kelele tu. Hana creativity, hana thinking capacity ya mradi. Yaani unampa njia gani? Kwa sababu unatakiwa mwenye mradi umpe njia ya kumwambia Mtanzania anaweza kulipa kiasi hichi. Yaani usimwambie tu nyumba inauzwa milioni 500, nyumba inauzwa milioni 200. Hakuna mtu atakayenunua. Lazima umfuate mwenye alowekeza. Bwana, mimi nakaa na Watanzania mtaani. Mtanzania anaweza kununua nyumba kwa kiasi hichi kwa muda wa miaka 2, kwa muda wa miaka 3, kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo nimempa ile kazi, lakini hakuna alichokifanya zaidi ya kupiga kelele, anasumbua. Yeye kila siku anaomba nguo, kila siku anaomba fulana. Fulana sio creativity. Yaani wewe kushika fulana kuweka mabendera sio creativity, unaingiza hasara kampuni. Yaani kutangaza, kufikisha message, sio uvae fulana imeandikwa Hamidu City. Sio mtu ashike bendera Hamidu City. No. Unatakiwa uwe mbunifu, sio kila siku bendera, sio kila siku fulana imeandikwa Hamidu City. Unawatia hasara hawa. Hiyo 10,000 ni bora angempa bodaboda afanye shughuli zake. We njoo zungumza namna ya mtu kumrahisishia kuuza. Ndio maana nikaja hapa nikamwambia Hamidu, mimi nimetoka Paris, Ufaransa. Nimekutana na diaspora, nimekaa nao. Kuna baadhi wamenunua nyumba, wamenunua vichochoroni huko. Lakini kuna watu wanataka kununua nyumba. Wanataka mpango kazi, mimi nimekaa nao, mpango kazi wao ni huu. Akaniambia niambie mpango kazi wao uko wapi? Nikamwambia down payment we milioni 10 nyumba mtu amiliki. Down payment milioni 10 nyumba mtu amiliki. Hamidu kanisikiliza. Kaniambia MWIJAKU, why not? Mtanzania yote anataka nyumba down payment 10 million nyumba ya kwake. Na hivyo ndio inavyotakiwa Watanzania wamiliki nyumba kwa wingi. Tunaelekea kwenye AFCON na sisi tuna hosti. Kuna malazi. Nimerudia tena nimesema hapa na uwanja wa Taifa dakika 15. Unataka kwenda mtu kumlaza wapi? Akilala Hamidu City anapata transport. Mmeona bodaboda nimeambatana nao mimi. Ule mpaka hapa ni shilingi 500 tu buku. Kutoka kwenye barabara kubwa mpaka hapa shilingi 500 sijui buku. Kwa hiyo ni njia pekee ya sisi kufanikisha. Huu mtaa hapo nitawaonyesheni, mtauonyesha. Huo mtaa zilikuwa nyumba takribani 30 hapo. Kama mtakuwa mmefuatia clip yangu, nilikuwa tumbo wazi kwenye gari. Nilivyopost huo mtaa wote nimeuza huo. Wote huo mtaa nimeuza. Njoo mtu wa Hamidu City, njoo. Unakumbuka? Huyu anakumbuka vizuri nilikuwa naye. Unakumbuka siku wakati tunarekodi? Na unakumbuka wateja walivyokuwa wanakimbilia? Nyumba niliuza ngapi hapo? Niliuza 30 nyumba hapo. Sasa mtu kapewa fursa, uza nyumba, wasaidie Watanzania. Unajua kuuza nyumba unamsaidia Mtanzania, unamrahisishia mazingira ya kulipa. Yaani haumkomoi. Yaani sio mimi nikitaka kununua nyumba nishindwe kufanya vitu vingine. Nikamwambia Baba Levo, tumia akili na IQ kuweza kurahisisha Watanzania. Eka mpango kazi, mpe mwekezaji, Watanzania wanunue nyumba. Lakini hana mpango kazi anakuja nao. Yeye kila siku namba ya simu iko chini. Namba ya simu sio kununua. Kinachotakiwa kufanya ni kumpa mpango kazi Mtanzania aweze kununua nyumba. Hizi nyumba niliziuza kwa milioni 6 hizi. Zote zilinunuliwa hapo mtaani. Sasa na leo nakwenda kuzindua mtaa wangu wa nyumba naziuza milioni 10 down payment. 10 million down payment. Unakuwa na mazingira mazuri ya kumiliki nyumba. 50% ya gharama ya nyumba unaruhusiwa kupanga au unaruhusiwa kuingia mwenyewe kukaa.
Baba Levo. MWIJAKU, unahisi kwa nini unapata endorsement nyingi kuliko watu wengine?
Cha kwanza akili. Juzi mliona nilikuwa Paris. Na kama mtakuwa mmeona ripoti ya TTB, watu wana sekta au hizi organizations za utalii zinazosaidia kusafirisha watalii ndani, wengi wao hawajaenda shule. Kwa sababu wao wanafikiri mimi kwenda Paris nimepelekwa na TTB. No way out. Mimi I'm doing my research. Mimi naangalia opportunities. Kuna baadhi yenu hapo, kuna nani? Ricky yuko wapi?
Wewe nani nimemuonyesha email yangu? Muulize Rick, nimemwonyesha email nimetumia na nchi fulani saizi. Hiyo nchi inanihitaji niende kwenye nchi yake kwenda kutangaza. Kwa mimi I'm doing research. Nikiandika, nikifanya research, nikishagundua sehemu kuna opportunity, naandika mawazo yangu, natuma. Baada ya kutuma mimi mawazo yangu nimeyatuma German. Baada ya kutuma German kwenye bodi ya utalii, wao wakaniconnect, wasema hawawezi kudili na individual. Tunakupa taasisi udili nao, inaitwa Asha Tours. Nikaenda Asha Tours wakanijibu wakasema we like idea yako, tupe work plan. Nikawapa work plan yangu. Nikaambia nitafanya 1 2 3 4 5. Ambacho mteja wangu yeye tumekubaliana na amenilipa hela nikakifanye. Sasa wewe naenda Paris unataka nifanye kitu unachokitaka wewe. Wewe who are you? Umenilipa. Kwa hiyo watu wa utalii hawa wa Arusha hawa wanajifanya ngumu ngumu hawa. Wao wanakuja juu wanasema oh, Mwijaku amelipiwa na TTB, mbona havai jezi ya Tanzania? Mkataba wangu hauruhusu kuvaa jezi ya Tanzania, mkataba wangu unaruhusu nivae fulani iliyoandikwa Asha Tours.
Lakini wewe si Mtanzania Mwijaku.
Mtanzania, lakini that is business. Ile ni biashara. Wangetaka wangenilipa. Nililipwa mimi na Asha Tours. Asha Tours alitaka nifanye kile unachokiona pale nilichokifanya. Kwa sababu mkataba wangu, makubaliano yangu mimi na yeye, nivae fulana ya Asha Tours, nivae Kimasai, niende mtaani ijulikane Asha Tours. Na nikwambie tu, hakuna publicity mbaya duniani. Walichokifanya TTB, walichofanya watu wa Arusha, wamejiua wao, wameinua Asha Tours. Nani asiyejua Asha Tours? Kuanzia leo, nani asiyejua Asha Tours? Imekaa kwenye kurasa ya TTB. Nitafutie agency yoyote ya utalii iliyowahi kukaa kwenye page, kwenye official letter ya TTB. Hakuna. Ngoja nikwambie, tusiwe na haraka. That thinking capacity, opportunity cost wanaita, kama ulisoma economics, wanaita opportunity cost. Kwa hiyo wao changamoto zao na hasira zao mimi nimezitumia kama opportunity kupenetrate agenda yangu. Asha Tours imeingia kwenye letter headed paper na imesainiwa na Director General wa TTB. Deal done. Agency gani imewahi kukaa kwenye barua headed paper ya TTB? Hakuna. Mimi nimewin. My marketing opportunity imeshaitangaza Asha Tours kwa ukubwa nilokuwa nautaka. Huo ndio uwezo wa kufikiria, kuwaza nje ya box.
Huoni kama unatengeneza mazingira mabaya sasa wewe na serikali yako au taifa lako?
No, mimi serikali ikitaka ikiona nafaa wanipe hela tuzungumze. Kwa nini kwani sifanyi mimi kazi za serikali? Nafanya. Lakini ile nimefanya kwa sababu ni biashara ile. Wamenipa hela zao, natakiwa nifanye ninachotaka. Mwijaku nataka ingia barabarani, naingia barabarani Kimasai. Mwijaku nataka njiani piga kelele watu wajue Asha Tour. Na piga kelele sio hajatua, as long as they paid me.
Labda cha kurahisisha Mwijaku, TTB sio kwamba ni taasisi ambayo iko serikalini direct, ni maagent tu ambao wanatumiwa na wizara ndio kama kwa yeye hagombani na serikali.
Yes. Ehe. Basi. Kwa mimi sigombani. Umeongea vizuri sana. Mimi sigombani na serikali. Na ndio maana bodi ya Wizara ya Maliasili na Utalii niko nao vizuri. Ukipita kwenye page yangu kaangalia Dr. Abasi na amecomment kabisa. Anakuambia what you are doing is very nice for my country. I'm so proud for my country. Kwa hiyo mimi sihusiki na TTB, Tanzania Tourism Board. Sihusiki nayo. Tulikutana kule, kila mtu alikuwa kivyake. Mimi nilichofanya kule, nilitafuta diaspora, niliongea nao. Changamoto gani mnazo? Waliniambia changamoto hizi. Uaminifu wa Tanzania, lakini na kupata ku own land. Ndio wanapata changamoto. Ku own land kwa kule. Kwa hiyo nikamwambia kama napata changamoto ya ku own land huku Paris, kwa nini msiangalie opportunity Tanzania? Nikamwambia kuna mtu kama Hamidu City, wakaniambia Hamidu City tumeona matangazo ya hivi karibuni hela zake zimekuwa kubwa. Nikamwambia relax, mimi nitakwenda kuongea na Hamidu City. Niambie ni ofa zenu. Wakamwambia Mwijaku, sisi huku tunapambana mwendoto tunafanya kazi. Mwambie tutengeneze mazingira hata 10 million down payment tufanye, tunanunua. Nikamwambia hilo halishindikani. Nikafika Bongo, Dar es Salaam, nikaandika proposal, nikaja nikamuita Ismaili, nikamuita na huyu mwakilishi wa TTB. Nikamwambia tukaeni chini. Kuna diaspora wapo wengi wanataka kumiliki nyumba. Mimi nimekuja na proposal hii hapa. Bosi kakubali. Akaambia ndo mawazo ninayotaka Mwijaku. Sio kiasi kuna nipigia kelele. Namba ya simu iko chini. Piga simu umiliki nyumba. She, mtu anunui nyumba kama kwapa. Nyumba it's a process.
Sawa, Mwijaku, tangu jana umekuwa ukitoa address sana kuhusiana na safari yako ya Marekani. Kuna vitu vingi pia umezungumza. Ulaya. Yeah, Ulaya, Paris, au sio?
Ulaya, sema tu Ulaya.
Tangu jana umekuwa ukitoa address sana hiyo issue. Watu wanaona kama sasa ni kero Mwijaku. Watu wanasema mbona watu wamesafiri sana kuliko wewe? Au machawa ambao wanazungumza mbona tumeona wameenda nchi nyingi kuliko wewe? Kwa nini wewe nchi moja tu kelele zimekuwa kibao?
Ngoja nikwambie kwanza, nikwambie mwandishi, Ulaya sio kwapa. Ulaya sio kwapa, useme kila mtu anaenda. Jaribu kuomba visa tu ya Paris, ya France. Ukiipata njoo nakupa dola 10,000.
Na Baba Levo amesafiri sana.
Kaenda wapi? Ile ni Asia, sio Europe wewe. Ile Asia hata wewe ukiamka saizi unaenda. Wewe mwenyewe ukiamua kwenda Asia unaenda sasa hivi. Dubai, Qatar, Istanbul, wewe unaenda kwenda sasa hivi. Yaani sasa hivi unapiga simu na unapewa visa unaenda. Nazungumzia bara ya Ulaya, unaliacha bara la Afrika. Unanielewa eh? Acha hizi kunguni hizi kenge hizi zinazosafiri kwenda Dubai, kwenda wapi? Hizi ni kenge tu kwangu.
Mimi nasafiri worldwide. Na kwenda Europe. Unaingia unaulizwa unamiliki kwenye akaunti yako kuna shilingi ngapi? Acha na kila mtu anasema oh, mimi nina hela, nina hela. Europe uingie wanakuuliza kwenye akaunti yako una bei gani ambayo itaweza kufanya uishi kule. Europe kwa taarifa yako. Hapa Dubai unakwenda tu na wewe sasa hivi hata kama una shilingi 50 unaenda. Sasa wajaribu kwenda kule kama ana hela. Lazima akaunti yako inone. Kuanzia milioni 100 ndio unaruhusiwa kupewa visa. Kwa sababu wanaogopa unaweza ukazamia wewe.
Wewe tayari ulikuwa ushaingiziwa na hiyo kampuni ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi.
Nililipwa. Nililipwa ndio maana mwana nimepata visa. Visa upate visa za Ulaya sio mchezo. Usifikiri visa za Ulaya ni kwapa. Alafu mimi nafanya kazi kwa mipango. Mimi nilijipigia mpaka mwezi wa 8. Lazima niwe nimemalizana kufanya kazi, sijui tangaza hii, tangaza sijui duka, tangaza nyumba, lazima ni add value. Nilijiwekea mpango. Lazima nianze kutangaza mataifa ya Afrika. Ukaona tumeenda Istanbul, tumeenda Dubai, tumeenda Qatar, tumezitangaza. Nikasema ukifika mwezi huu wa 8, wa 9, wa 10, lazima nitoke Afrika niende Europe. Ni mipango nimejiwekea. Nimekwenda Europe. Na mwakani sasa nataka kwenda kutangaza kwenye sayari duniani, kwenye anga. Na inawezekana kujiwekea mipango.
Sasa according to your experience unaona wenzako wanafeli wapi?
Akili, ujuaji ukiwa mwingi sana. Yaani kila kitu kujifanya unajua. Yaani mfano mzuri, Baba Levo kakurupuka kaenda kuniposti au Mwijaku TTB wamekukataa. Mimi sifanyi kazi na TTB, sijawahi kuandikia proposal TTB hata siku moja. Mimi proposal yangu nimeandika imekwenda German. Baada ya kwenda German, board ya utalii ya German ikasema haifanyi kazi na mtu individual. Labda kutaka kufanya kazi individual nenda kone tourism agency. Nikapelekwa kwa Asha Tours ambayo iko German, Hamburg. Nikaenda pale. Kwa hiyo mimi usikurupuka kusema oh, TTB ungetulia. Mimi TTB sijawahi kuandikia proposal. Mtafute DG wa TTB kama niliwahi kuandika hata proposal kwao. Hata kuandika tu email kusema jamani naombeni kazi, sijawahi.
Mwijaku, story inayo trend sasa hivi ni ya Kunguni, Paris. Kunguni wana trend sana na juzi umetoka kule Paris. Na taarifa ambazo sisi tunazipata ni kupitia kwenye media, watu wanaandika sana. Hebu tupe uhalisia ndugu yangu. Kunguni vipi?
Swali zuri sana kutoka Bongo 5. Swali zuri sana la msingi. Unajua, ngoja nikwambie. Kuna some sort of issues zikitokea kwenye nchi developed country, nchi zilizoendelea ni issue. Lakini zikitokea Afrika ni normal life. Kunguni waliopatikana Europe, naweza nikasema kunguni ambao mimi na wewe tunakutana nao kwenye nyumba yetu, unamtia moto, unaweka godoro nje, imeisha, umepiga dawa, imeisha. Lakini the issue is ni nchi gani? Europe ndio nchi inaongoza kutembelewa na utalii, zaidi ya watu milioni 3 per month wana visit Paris, Lille. Hizo ni miji miwili.
Lakini sema usitumie neno Europe, tumia tu Ufaransa.
Ndio nasema, ndio maana nimetaja Paris, ndio maana nimesema Paris, Lille, nimetaja miji yao mikubwa yenye vivutio vikubwa vya utalii, Paris na Lille. Wanatembelewa na watu zaidi ya milioni 3 per month. Kila mtu anaingia pale ana mila zake na tamaduni. Ukienda kwenye ule mnara kuna hoteli mle ndani. Watu wanakula, mtoto anataka kuona kitu anavyokitupa chini kinaanguka, mkate anatupa, nyama anatupa. Chini kuna uoto wa asili, majani nini. Vile vitu vinajificha, wadudu wanakuja. Wadudu wakija, mdudu ana kawaida ya kupanda juu, anapanda kwenye zile chuma. Akipanda kwenye chuma anakwenda kujificha kwenye ficho za viti. Mtu ukikaa unaondoka naye. Na kule usafiri mkubwa, hata mtu ukiwa na hela unasafiri na treni. Kwa sababu treni ndio njia pekee ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana wale kutoka pale kuingia kwenye treni ni rahisi kumhamisha ule mdudu kuhamia pale. Lakini sio wadudu wakubwa kiasi hivyo, lakini kwa wazungu mdudu akikung'ata kidogo tu, hata akionekana wadudu wawili ni issue, kwa sababu that is abnormal kwao. Yani it's a miracle kuonekana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwao imekuwa issue mpaka wameamua ni kweli shule imefungwa. Shule takriban za 7 zimefungwa za watoto, kwa sababu shule kubwa zilizofungwa ni shule ambazo zipo pale zinapakana kwenye ule mnara, kwa sababu ule mnara pale ndio umeathirika. Pale kuna panya wakubwa, panya buku, kuna wale, lakini nimeacha wanaanza kufanya fumigation. Ndio maana sasa hivi utaratibu wa kuingia pale umeubadilisha sasa hivi. Zamani utaratibu unafika pale unaingia, sasa hivi lazima ubuku unaingia pale kwa tarehe na kwa muda. Kwa hii ikasaidia sasa kupunguza hayo, na ndio maana sasa hivi wanafanya fumigation, shule zimefungwa wanafanya fumigation, na wameamua kuzuia sana watu wanapokuja pale, kuwatahadharisha mtu akija ajikague. Kwa hiyo ni la kawaida tu. Mna swali lingine waandishi?
Okay, Mwijaku. Tunavyofahamu pia Mwijaku wewe ni mtu ambaye pia una inspire vijana wengi kwenye swala la ndoa na nini. Unampenda mke wako. Umemletea zawadi by the way kutoka Ufaransa. Sasa tuliona kwenye Instagram uliposti ule mfanyakazi wako Matias, eh?
Matias,
Umempatia sijui zawadi ilikuwa ya perfume ile boxer.
boxer nimempa yeye.
Alafu mke wako umempa zawadi ya perfume.
Nimempa
Kuna mtu mmoja alicomment kwenye Instagram pale akasema Mwijaku na zile kelele zake kwamba anampenda mke wake kutoka Ufaransa mpaka Tanzania, anamsafisha perfume kwa ajili ya mke wake kweli. Kitu yani ndio uliona zawadi ni sahihi kwa mke wako kweli?
Sasa nakwambia kila mtu anajikuna anapoweza. Mimi nimekaa Europe, Europe sio Afrika. Yaani unaweza ukafika ukanunua maguo ukanunua nini. Kule vitu so expensive kwa sababu vitu kule ni OG. Nimemletea mke wangu zawadi ya simu iPhone 15. Sio simu zenu mnazonunua Dubai hizi.
Zipo Ringatronics
Nisikilize, sio simu zenu mnazonunua Afrika. iPhone inayokwenda Europe sio iPhone inayokuja huku. Nimemnunulia mke wangu kwanza alivyoishika tu akasema this is iPhone.
Again.
Nimenunua shilingi milioni 5. Ndio maana nimeshindwa kumnunulia zawadi yote nyingine zaidi ya hiyo. Hii hapa video nimerekodi iPhone. Tena nikasema this is iPhone. Jamani, hii ndio iPhone.
Hiyo yako ya wapi? Ya Dubai?
Hii ya Dubai, hii ni ya kawaida pangu pakavu. Na
Hapo ndio wanasema una hela.
of course lazima ni mkweli. Nilinunua Afrika, nilikuwa sijaenda Europe. Sasa kwa ni Europe unaenda kama kwapa? Ningekuwa Europe unaenda kama kwapa ningenunua, lakini Europe huendi kama kwapa. Yaani Europe lazima ujipange ndio uende. Huwezi kwenda tu umeshika tu umeenda. No. Ile nchi ya watu, taifa la watu, unakwenda kwa kujipanga. Nataka nikuonyeshe video nilivyoishika ile iPhone.
Mbona iko mbali Mwijaku?
Ah, sasa mapicha sijajua mimi
Labda expensive yake Mwijaku kwa haraka haraka kwa siku hizo kaa. Umetumia kama shilingi ngapi hotel ulikuwa unalala bei gani?
Kwa sababu hoteli nilolala nimelipwa na Asha Tours.
Ili watu waje.
Hoteli imelipwa dola 2500 per day.
Mpaka unarudi.
Kwa siku dola 2500.
Sasa na bei gani kitanzania?
Ndio piga milioni 6 hiyo. Lazima watu wa Arusha, agencies za tourism lazima waumie.
Siku 7.
Na nimekaa siku 7. Umeelewa? Nimekaa siku 7.
Kwa karibia milioni 42.
Milioni 42 shehe. Ndio maana watu lazima waumie.
Kulala tu.
Kulala tu lazima watu waumie. Sasa uliza nimelipwa bei gani? Wewe nimekuonyesha email yangu Rick Media. Kuna email imeandikwa na nchi moja kubwa, umeiona? Umeiona? Na wewe umeiona Global? Mmeiona? Mimi nimetoa demand zangu vitu ninavyotaka. Hoteli ya kuanzia dola 2000. Ndio nimemwandikia na wao wamenijibu we accept. Tunakubali, tunakukaribisha. Wewe umeona Rick Media njoo hapa. Umeona hujaona? Ah, njoo kwanza Rick. Njoo hapana. Rick Media nakuomba hapa niheshimu.
Mwijaku bwana unasema Mwijaku wanasema maneno yako 210 ndio ya ukweli.
Niheshimu, mwacha pite. Huyu ni ushuhuda. Kwa sababu email huwezi kuchakachua. Umeona hujaona?
Yeah, nimeona bwana Mwijaku.
Oh, Aliki umeona kweli?
Nimeona kweli, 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 sio muongo, nimeona kweli.
No, mimi sichakachui vitu. Mimi nafanya research, naandika vitu. Mimi nafanya kazi za nchi na nchi.
Mwijaku, watu wanasema kwamba maneno yako 210 ndio ya Mwijaku.
Nashukuru.